Mheshimiwa, moja kati ya vitu ambavyo vinaongelewa ni kwamba umejiuzulu lakini una madeni ambayo hayalipiki. Hilo unalizungumziaje sasa?
Madeni yapi?
Yaani madeni ya benki hivi na nini.
Ya benki ya nini ambayo
Kwa hiyo umerudi upande wa pili ingalau kujiweka katika sehemu salama.
ulitumia kimvuli cha ubunge kukopa hayo madeni, wanadai hayalipiki,
Kwa hiyo nilikopa alafu nikapeleka wapi?
Ukatumia.
ukayatumia kwa matumizi yako, kwa maana kwamba stahiki zako za bunge zilitumika kama dhamana au bima ya wewe kupewa hiyo mikopo.
Kwanza kabla mimi sijakuwa mbunge, mimi na shughuli zangu. Mimi ni mfugaji mzuri na mimi ni mkulima mzuri. Lakini swala la madeni ni siasa za majitaka tu, kwa sababu hakuna mtu ambaye adaiwi. Na kama kudaiwa ni sehemu ya shughuli zako, utalipa madeni. Kwa nami kama sehemu ya mjasiriamali na mtu wa kawaida, kudaiwa ni sehemu ya maisha ya kila mtu. Na kudaiwa haiwezi kuwa kigezo, kwa sababu haingia akilini. Kama kweli nilikuwa nalipa kwa posho za bunge au kwa kinua mgongo changu cha bunge, sasa naachaje alafu nitalipeje basi? Si basi ningeng'ania kule ili niweze kulipa. Lakini haya ni maneno ya watu ambao wameishiwa hoja na ambao hawataki mimi nihame. Lakini basi nimeamua, nimeshahama. Na haya madeni kama inanihusu, inanihusu mimi, wao inawahusu nini?
Ni kitu gani ambacho wakati ukiwa Chadema ulishindwa kabisa kukifanya na ilikuwa shauku yako, lakini sasa ukirudi upande wa pili utakifanya kwa usahihi kwa 100%?
Moja ya jambo ambalo lilinipa shida sana ni mgawanyiko katika jamii yetu, mpasuko, kwamba huyu CCM, huyu Chadema, huyu fanya hivi, tafanya hivi. Lakini la pili, tuna migogoro mikubwa sana ya ardhi katika jimbo la Monduli. Tumekuwa tukihangaika nalo, lakini kila mara imeingia siasa kwamba inaonekana labda watu wanatafuta umaarufu na kadhalika. Lakini rais alifuta mashamba ekari 13,000 mwaka 2015 tu baada ya kuwa rais, katika mashamba pori yaliyoko Monduli. Na mashamba yale yalivyofutwa, tumeendelea kuwa na mvutano. Kundi hili linasema hivi, kundi hili linafanya hivi katika jamii moja hiyo hiyo.
Katika jamii moja?
Lakini baada ya mimi kufanya utafiti kwa muda mrefu, nikajikuta kwamba siasa zimeingia, siasa za opposition na siasa za chama tawala. Kutokana na mimi kama mbunge, acha mimi nijiuzuru, kwa sababu ubunge wangu hauwezi kuwa na thamani kuliko maisha ya wananchi wa Monduli. Kwa hiyo nikasema nijiondoe katika nafasi ile ya opposition ili tuwaunganishe watu wetu hawa, yale tu mambo yetu tuyazungumze bila itikadi, tuweze kufikia malengo ya pamoja. Kwa hiyo naamini nikija upande wa serikali, yako mambo mengi ambayo yatakimbia zaidi na wananchi watapata. Na nitakuwa huru kuwasiliana na rais, nitakuwa huru kuwasiliana na mawaziri vizuri. Unakumbuka kuna wakati tuliambiwa tusisalimiane kabisa na wabunge wa CCM na mawaziri. Na mimi siku ile nilikuwa namtafuta mwanasheria mkuu wa serikali. Sasa alikuwa bungeni, sisi tulikuwa nje, tumeambiwa tusiingie na haturuhusiwi kuwasiliana naye.
Na hivi ukilazimisha, mfano umenyimwa wenzako wakaambiwa toka, lakini na wewe ukagoma kutoka ukaendelea kubaki, unafukuzwa.
Sasa unafukuzwa na ni usaliti. Moja, unajua kwa sababu gani? Katika uwakilishi wa mbunge unakuwa na maeneo matatu makubwa. Kwanza, unakuwa mwakilishi wa wananchi waliokupa ridhaa. Unakuwa mwakilishi kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini unakuwa mwakilishi anayetokana na chama cha siasa. Kwa hiyo kwenye chama cha siasa sasa, maana yake mnakuwa na uwajibikaji wa pamoja. Makubaliano ambayo mkifanya ni ya pamoja, msimamo wa pamoja, aidha mnakubaliana au hamkubaliani. Ndio maana nasema mimi hilo ilikuwa ni shida kwamba tuliambiwa tutoke, tukatoka, tukaambiwa hakuna kusalimiana na watu wa CCM, tukakubali. Lakini mimi nilikuwa na shida kubwa sana ya dharura ya kumuona alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali, na nikaomba wenzangu, nina jambo la dharura, na walisema hapana, hatuwezi kuzungumza. Kwa hiyo na wananchi wangu siku hiyo walikosa haki hiyo kwa sababu tu ya msimamo wa chama. Kwa hiyo hiyo ndio jambo ambalo kwa kweli lilikuwa linaniletea mimi ugumu. Na bahati mbaya mimi 70% ya marafiki zangu bungeni ni watu wa CCM ambao tulikuwa nao kwenye umoja wa vijana wengi. So unavyoambiwa usisalimiane nao, msizungumze nao, ililetea tabu sana.
Kufungia. Nikushukuru sana mheshimiwa, maana inaonyesha kwamba wewe ni mkomavu wa kisiasa. Ingekuwa mwingine asingepokea simu za waandishi wa habari wala asingekubali interview kwa kusubiri upepo labda upite ndipo aje azungumze, lakini umeonyesha kwamba wewe ni jasiri na unaamini kile ambacho unakifanya katika siasa.
Asante sana.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.